إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله العظيم من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، ليظهره على الدين كله وكفى بالله حسيبا. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتركب طريقها إلا ضال مضل. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي الأئمة الأتقياء، رفعوا لواء الدين ونصروا خاتم الأنبياء والمرسلين، فرضي الله تعالى عنهم وعن الصحابة أجمعين، ورضي الله تعالى عن جميع زوجات النبي صلى الله عليه وسلم، وأخص بها الطاهرة المطهرة العفيفة البريئة التي أكرمها الله من فوق 7 سماوات، والتي قال في وصفها حسان: حصان رزان ما تزن بريبة وتصبح غدا من لحوم الغوافل. فرضي الله تعالى عن عائشة، ورضي الله تعالى عن الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، ورضي الله تعالى عن ريحانة رسول الله صلى الله عليه وسلم فاطمة، رضي الله تعالى عنهم أجمعين. أيها المسلمون عباد الله، إننا نحن ما زلنا في أيام هي أفضل الأيام، وما زلنا نترعرع ونعيش في شهر مبارك وشهر السلام، ألا وهي شهر رمضان المبارك، الشهر رمضان المبارك الذي فرض الله فيها تبارك وتعالى الصوم، فرض الله فيها الصوم والعبادات. إنها شهر الفضائل، شهر الكرم والإحسان، شهر البر والحسنات، شهر به تزهو النفوس من الأذى بتلاوة القرآن والطاعات. أيها المسلمون عباد الله, sisi mpaka hivi sasa bado tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi wa karam, mwezi wa wema, mwezi wa kutoa kwa wingi, mwezi wa ibada, mwezi uliokusanya kila aina ya saada, shahru Ramadhan al-mubarak, mwezi ambao kwamba Allah tabaraka wa taala amefaradhisha ndani ya mwezi huu ibada ya saum na ibada nyingine mbalimbali ndani ya mwezi huu, mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ikiwa tayari zimeshakwenda nyingi katika masiku ya mwezi wa Ramadhan, dhahaba mu'dhamuhu wa baqiya a'dhamuhu, zimekwenda nyingi sana siku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini mpaka hivi sasa zimebakia siku bora zaidi kuliko siku zilizokwenda. Kumi la kwanza tayari tumekwisha limaliza, kumi la pili tayari.
Familia yake ajili ya ibada. Hili ndio kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndiyo final, sehemu ambayo kwamba watu yatakikana wajitahidi zaidi kwa ajili ya ibada, sehemu ambayo kwamba watu watakikana wafanye juhudi zaidi ajili ya ibada. Maa alasafi shadid, watu tunaanza nao Ramadhani toka Ramadhani ya kwanza, wengi katika masajid wakihudhuria katika swala, wakifunga vizuri, wakijiepusha na kila aina ya laghu wa laha, ikiwa ni mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah, walianza vizuri. Sasa hivi tunapozungumza, masiku mengi yamekwenda, tayari watu wamechoka. Limeingia kumi la mwisho, kumi ambalo kwamba watu watakikana wajitahidi zaidi ajili ya ibada, kumi ambalo kwamba watu watakikana wahuishe azima zao kwa ajili ya ibada. Ndiyo wakati ambao kwamba watu wameghafilika, ndiyo wakati ambao kwamba watu wameghafilika, watu wamerudi nyuma, watu wamegeuka, wameipa kinyongo masajid, misikiti wameigura, wameihama misikiti. Ndiyo kumi ambalo kwamba watu wamelipa mgongo, ilhali ndiyo wakati wa watu kujikaza ajili ya ibada. Ibadallah, miongoni mwa dalili za watu kuwa wanapendwa na Allah tabaraka wa taala ni kuwafikishwa kufanya kheri, kuwafikishwa kufanya kheri. Sasa miongoni mwa kheri kubwa ni kheri ya kuidiriki kumi hili la mwisho, lakini kadhalika miongoni mwa kheri kubwa ni mtu kujitahidi ajili ya ibada ndani ya hili kumi la mwisho, kumi ambalo kwamba Mtume amethubutu kusema man hurima khairaha faqad hurim, man hurima khairaha faqad hurim, mtu ambaye kwamba ataharamishiwa kheri ya kumi hili na yaliyomo, basi huyo mtu ameharamishiwa kheri nyingi sana. Ibadallah, huu ni wakati wa kuhuisha azima zetu, kuzirejesha tena mwanzo kama tulivyokuwa tukianza mwezi wa Ramadhani. Watu walikuwa tuna raha, twafurahi kuona Ramadhani imefika, tunasikia raha, watu watumiana message, vipi mwezi mmeuona, kadha wa kadha. Watu wakawahi katika masajid, wakaanza kwa presha kubwa sana. Sasa ule wakati wa kuhuisha azima zetu ni wakati huu, kwani huu ndio wakati wa lala salama. Na siku zote al-a'malu bil khawatimi, matendo hutizamiwa mwisho. Hatuangalii ulianza vipi wewe. Yawezekana ulianza kwa spidi sana, lakini umfika katikati sasa pumzi imekuishia, umeanza kufeli muda ambao kwamba haitakikani ufeli. Unafeli wakati wa mwisho, wakati wa penalti wewe wafeli, muda ambao kwamba yatakikana mja asimame vizuri na asimame madhubuti na ajitahidi, ajikaze ajili ya kufanya ibada, kutafuta radhi za Mola wake. Muda ambao kwamba yatakikana mtu atoe kila aina ya juhudi ya kutoa ili aweze kuhakikisha ya kwamba kumi hili analimaliza vizuri, na Allah tabaraka wa taala amjalie katika watu ambao kwamba wamefaulu. Ibadallah, Mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi kana ajwadu nnas, alikuwa ni mkarimu zaidi na ni mtoaji zaidi. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadhan, alikuwa ni mkarimu zaidi na hodari zaidi wa ibada, hususan inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini alikuwa anajitahidi sana inapobakia theluthi ya Ramadhan, hina yalqahu Jibril fayatadarasuhu alquran, fakana sallallahu alayhi wasallam ajwad min ar-rih al-mursala. Kana sallallahu alayhi wasallam ajwad min ar-rih al-mursala. Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi alikuwa ifikapo wakati huu anakuwa ni hodari zaidi Ndani ya Qur'an, inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, kwamba Allah tabaraka wa taala kusamehe wewe madhambi yaliyotangulia na yajayo. Ofa hiyo kaipata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na kusamehewa na madhambi, pamoja na kusamehewa makosa yake yaliyotangulia na makosa yake yajayo, lakini kana ajwadu min ar-rihi al-mursala, alikuwa ni hodari zaidi wa ibada kuliko upepo mkali unaovuma. Vipi mimi na wewe ambao hatujui hata mustakbali wa amali zetu, ambao hata hii Ramadhani yetu imefika lakini hatujui je, ni miongoni mwa wale watu ambao kwamba wamesamehewa na Allah tabaraka wa taala? Mtume Muhammad sallallahu rabbi wa salamu alayhi siku moja panda katika mimbari asema raghima anfun raghima anfun thumma raghima anf. Masahaba wakastaajabu kusikia maneno haya Mtume anayezungumza kwamba ameangamia, ameangamia, ameangamia thalatha marat, mara tatu. Wamuuliza Rasulullah, vipi raghima anfu, nani aloangamia? Asema raghima anfu rajulin adrakahu Ramadan thumma insalakha falam yughfar lahu. Raghima anfun thumma raghima anfun thumma raghima anfun rajulun adrakahu Ramadan thumma insalakha falam yughfar lahu. Ameangamia kisha ameangamia kisha ameangamia, yule mtu ambaye kwamba atadirikiwa na Ramadhan kisha mpaka Ramadhani yaisha, yeye hakusamehewa madhambi yake, ameangamia huyo. Sasa Mtume wetu Muhammad pamoja na uhakika, ana uhakika ya kwamba madhambi yake yamesamehewa, si kusamehewa madhambi tu, bali alikuwa ni maasum, kazuiliwa na makosa, hakosei yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini maa dhalika kana yajtahidu fil ibada, mpaka mke wake kipenzi Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha anamfuata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiwa katika ibada zake za usiku wa swali, afanya ibada, salla hatta tafattara qadama, mpaka miguu yake ikafura ikapasuka miguu yake. Sisi leo miguu yetu inapasuka kwa kupishana barabarani, huyu kaenda huku karudi huku, huyu kaenda sehemu fulani, huyu kaenda sehemu fulani, miguu yetu yapasuka. Mtume miguu yake ilipasuka ajili ya ibada, ajili ya sala, kusimama salatu tarawih, kufanya itikaf, kufanya ibada za usiku, mpaka mke wake kipenzi anamfuata Rasulullah, anamuonea huruma, amwambia ya Rasulullah, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, mbona wajitesa wewe, mbona waitesa nafsi yako, ilhali kad ghufira laka ma taqaddama min dhanbik, umekwisha samehewa ulioyatanguliza katika madhambi yako. Mtume anamwambia mke wake, ala uhibbu an akuna abdan shakura, ala uhibbu an akuna abdan shakura, hivi mimi wafikiri sipendi kuwa ni mja ninayemshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema yake aliyonipatia mimi, neema ya kunipatia utume na neema ya kuniongoza na neema ya kunisamehe madhambi yangu, mimi nisiwe ni mtu mwenye shukrani? Kulli bi rabbikum zumalai. Hivi mtu ambaye kwamba anashukuru na mtu ambaye kwamba anaomba ni nani mnyenyekevu zaidi? Mtu anayeomba siku zote anakuwa ni mnyenyekevu zaidi, sababu matunda ya kupatiwa ndiyo anashukuru, lakini wakati anaomba anakuwa ni mnyenyekevu zaidi. Sasa sisi ambao kwamba bado tuna shida, tuna madhambi yetu yametujaa vichwani, tuna dhulma, tuna kusengenya, tuna kila aina, kuzuia mali za watu, kutotoa sadaka, kutotoa zaka, kuwadharau wazazi wetu, kuwatukana ndugu zetu, kuwasengenya jamaa zetu, kuzini, kufanya shirki na kila aina ya madhambi. Sisi yatakikana tuwe ni wenye shida zaidi, Tuna haja zaidi ya msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo sisi ndio kwa kuelekea zaidi kwa Mola kuliko mtume. Mtume yeye ameshasamehewa dhambi yake. Allah amemthibitishia, asema liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima tutla fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan khatamul anbiya'i wal mursalin. Ibadallah, katika hili kumi la mwisho ndani yake kuna siku ambayo kwamba ni bora zaidi ya miaka, zaidi ya miezi 1000. Miezi 1000 ni takriban miaka 83 ama 84. Ndani ya kumi hili la mwisho kuna siku ambayo kwamba ni bora kuliko hata hiyo miaka 80 na pointi. Allah tabaraka wa taala anasema inna anzalnahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatul qadr laylatul qadri khayrun min alf shahr tanazzalu al malaikatu war ruhu fiha bi'idhni rabbihim min kulli amri salamun hiya hatta matla'il fajr. Asema sisi tumeiteremsha Qur'ani ndani ya usiku wenye cheo. Ni upi huo usiku wenye cheo? Ni Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Ndani ya Lailatul Qadri wanateremka malaika wakiongozana na Ruhul Amin, bosi wao, mkubwa wao, mkubwa wa malaika Jibril alayhi salam, wanaongozana naye kutoka mbinguni kuja duniani. Siku hiyo ni salamu, usiku wa Lailatul Qadr ni salamu, ni amani tu. Amani ndiyo inatawala ndani ya siku hiyo, hata matla'i alfajr, mpaka ichomozapo alfajiri. Subhanallah, huu usiku huu mbora wa Lailatul Qadr unawakuta Waislamu wakiwa wamelala fofofo ndani ya magodoro yao, wanakoroma tu. Subhanallah, Jibril alayhi salam ametoka mbinguni amekuja duniani na malaika wako mtaani, wewe uko kitandani, tena uko usingizini. Hali gani hii? Hasara kiasi gani utakuwa nayo wewe? Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi asema hasadifiani mja na usiku huu akimuomba Allah tabaraka wa taala kheri yoyote ila atapatiwa. Usiku wa Lailatul Qadr, usiku ambao wengi wetu unatukuta tukiwa tunchoka, tulala, hatuko macho, tukoroma tu, tukoroma tu, wala hatujali. Afiqu ahli alquran, afiqu ya ahli alquran, afiqu ahli alislam. Zindukeni enyi Waislamu, zindukeni. Al-a'mar ma'duda, anfasuna mahsuba, wa nahnu ila rabbina qadimin. Umri zetu ni ndogo, pumzi zetu zimehesabiwa hizi, na sisi kwa Mola wetu tuelekea. Tuna madhambi kiasi gani? Tuna madhambi kiasi gani? Twamwendea Mola. Sasa vipi wewe Muislamu uletewe ofa kama hii ya Lailatul Qadr, wewe uwe umelala, wewe uwe huna habari tena? Wengine pengine usiku huo wamechoka kwa kufanya michezo ya ajabu ajabu. Ibadallah, ibadallah, hata basi alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. Hivyo hujakufikieni sasa wakati nyoyo zetu zikawa na hofu kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala. Wama nazala min alhaqi wala yakunu kalladhina utul kitab Na kadhalika yale tuliyoteremshiwa ndani ya Qur'ani, mambo ya haki, wala tusiwe kama vile watu wa kitabu alyahudu wan nasara almaghdub alaihim wala dhalin, watu ambao kwamba Mayahudi walikuwa wanajua haki iko wapi, lakini hawakuifuata. Je, uko radhi wewe leo kuwa ni mfano wa Mayahudi? Ushajua haki iko ndani ya Lailatul Qadri, bado katika usiku wa Lailatul Qadri walala wewe? Hivi huoni aibu wewe? Huoni haya wewe? Ramadhani imfika mpaka leo, haya na usiku wa Lailatul Qadri pia ukupite, bado lala. Afiqu ahli Qur'an, zindukeni watu wa Qur'an, zindukeni watu wa Qur'an. Tusimame tumlilie Mola wetu, tumtake msamaha kwa madhambi yetu, tumtake msamaha kwa makosa yetu, tumwambie ya Rabbana in azumat dhunubi, qul ya Rabbi in azumat dhunubi kathratan faqad alimtu bi anna afuka a'zam. Ewe Mola wangu, naelewa kuwa madhambi yangu mengi, lakini najua msamaha wako ni mkubwa kuliko madhambi yangu. Simama ndani ya kumi hili la mwisho, fanya ibada, swali, ingia katika masajidi, fanya itikaf, muombe Mola wako akufungulia katika riziki yako, muombe Mola wako akusamehe madhambi yako. Kuna baadhi ya watu wao hawajali, pengine yeye ana mali, aona sasa mimi sina haja tena kumuomba Mola, waende hao maskini wenye shida wakamuombe Mola. Sasa hata maskini ndio waje waswali, wewe tajiri na mali zako unalala. Kuna pengine wengine maskini jeuri, wao wasema hao matajiri ndio waswali, sababu wao hawana shida, mimi bado na shida zangu, wacha nipambane, siku nikipata na mimi nitaenda swali. Ibadallah, ibadallah, turudini kwa Mola wetu, tuzindukeni, tukumbukeni ya kwamba hii dunia laisa daru maqarrin, inma hiya daru mamarrin. Dunia hii si pahala pa kuishi milele, wala si pahala pa kujiachia. Isikughuri mali yako, wasikughuri watoto wako, isikughuri cheo yako, isikughuri familia yako na jamaa zako na ashira wako. Kumbuka ya kwamba wewe kesho ni mchanga, wewe utakuja kujibu nini mbele ya Allah tabaraka wa taala pale utapokuja kuwekwa chini ya kaburi na watu wamekuacha wewe, tarakuk tahta turabi wahdak, wamekuacha chini ya udongo peke yako. Faman jawabu idha suilna wa maulana shahidun in fa'alna wa an ta'atihi dawman ghafalna fal'an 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 tazawwadna in aqalna. Tutamjibu nini Mola wetu siku ambayo kwamba tutakuja kuulizwa maswali magumu sana? Wa maulana shahidun in fa'alna, ilhali Mola wetu ni shahidi kwa yale yote tuliyoyafanya duniani. Yani anakuuliza ilhali anajua. Ndiyo ukileta ujanja ujanja anakwambia wewe thubutu, nyamaza na kujua fika, anakufunga mdomo wako, anakwambia sasa alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Siku ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala atafunga midomo yetu. Wanadamu wajanja wajanja sana. Sasa Mola ajua sisi, yeye ndo katuumba sisi, atujua kuliko sisi tunavyojua sisi. Ataiziba hii midomo, kisha baada dhalika itazungumza mikono yetu na miguu yetu, ndiyo itatoa ushahidi. Ushahidi gani mkono wako utakutolea wewe? Mguu wako utakutolea ushahidi gani? Hivi wewe hutamani siku ya Kiyama mguu wako utoe ushahidi ya kwamba ewe Mola wangu, mja huyu alirauka usiku akaacha maradhi yake akaenda msikitini kwa ajili ya kukuabudu Mola wangu? Hivi huoni haya wewe? Hutamani wewe mguu wako siku hiyo utoe ushahidi huu? Hivi hauoni, hautamani wewe mkono wako utoe ushuhuda siku ya Kiyama ya kwamba ewe Mola wangu, huyu mja mimi alishika Qur'an usiku wa Ramadhan, tena Lailatul Qadri akasoma Qur'an. Hivi hutamani wewe kupata fursa hii ukiwa waelewa ya kwamba as-sawmu wal-Qur'an yawm al-qiyamati shafi'an, somo na Qur'an siku ya Kiyama, hawa watetezi wawili hawa watakutetea somo na Qur'an. Sasa je, wewe una uhakika na somo Ama 40 ama 50, huwa ni aibu wewe hujui kusoma Qur'an? Mpaka leo Ramadhani imeingia na mpaka yesha, na huu ni kumi la mwisho, wewe hujui Qur'an, hujamaliza hata juzu moja ya Qur'an. Hivi huwa ni aibu wewe? Husikie uchungu wewe? Yaum al-qiyama mtetezi wako hujamgusa. Hivi haiwaumi hii Waislamu? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Muislamu Ramadhani nzima imeingia mpaka isha, hakusoma Qur'an, hakufunua msahafu. Qur'ani haimjui yeye, yeye ni kuchati tu na kutafuta mali, imemghuri dunia. Huumii wewe Muislamu? Alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Haijafikia wakati wa Waislamu nyoyo zetu zikawa na hofu hasa kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala. Hivi wewe unadiridhia wewe siku ya Kiyama Qur'ani ikusimamishie hujja wewe, iseme ya Rab, ya Rab, ewe Mola wangu, huyu mja amenihama mimi, hakunisoma wewe. Uko tayari kuwa ndani ya shtakio la Mtume Muhammad kwa Mola wake? Waqala ar-rasul ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura, ewe Mola wangu, hakika hawa watu wangu wamefanya Qur'ani kuwa ni kihama, hawajanisoma mimi. Qur'ani inalalamika mbele ya Allah tabaraka wa taala kwamba Ramadhani imeingia, Mola wangu, Ramadhani mwezi ambao kwamba nimeteremshwa mimi, lakini huyu mja wako jabari, huyu mja wako kiburi, huyu mja wako hana haja rahma zako, huyu mja wako hana kheri yoyote, hakunisoma mimi. Alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Haijafikia wakati sasa Waislamu nyoyo zetu zikawa na hofu kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikeen wa dammir a'da'aka a'da' ad-din washfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma rudd al-muslimina ila dinika raddan jamila. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من عبادك الراشدين. اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا يا ربنا كلها سهلا. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وزكاتنا وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين، يا إله الأولين والآخرين، يا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة ولوالديه، وافتح لسماع المواعظ قلبه وأذنيه، وصل اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.